Wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, wapendwa wasikilizaji wa Lubao Radio, wapendwa wazuri sana, watakatifu wa Mungu.
Yes. Yeah. Hallelujah.
Ninashukuru kwamba jioni ya leo Mungu amenipa nafasi ya kuweza kufika hapa na namshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa wote ambao wamepata nafasi kujumuika pamoja nasi kwa neno la Mungu jioni ya leo.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Mimi naitwa Mchungaji Kemosi, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Ningependa nizungumzie wakati uliopita tulikuwa tunazungumzia mambo manne hivi yanayotunza ndoa, mambo yanayodumisha ndoa, na tukapata kwamba upendo ni jambo la muhimu sana katika ndoa, msamaha ni jambo la muhimu sana katika ndoa, uaminifu ni jambo la maana, kuzungumza wala sio kunyamaziana ni jambo la maana katika ndoa wakati wote. Na leo nataka nizungumzie kiasi mahali mtumishi wa Mungu amesoma mambo 10 ambayo huharibu ndoa sana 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 kwa majira ya siku hizi na wakati kama huu, shetani hupiga sana ndoa vita. Na katika masomo haya nakwenda kuzungumzia mambo 10 ambayo wakati mwingine waume kwa wake hawapendi kuyasikiza katika ndoa, wale ambao wako ndani ya ndoa. Jambo la kwanza, haya mambo yanaumiza sana watu. Yanapotokea ndani ya familia zetu, yanaleta mambo mabaya sana, yanaweza kubomoa na kuharibu. Unapata kwamba ndoa haiko katika mpango ule Mungu alikusudia.
Yes.
Jambo la kwanza, kwa mfano wale wameoana, ikiwa wewe ni mama umeolewa, umeamua kutoka kwa wazazi wako, umekuja, mumeweza kuanza kuishi pamoja, na hata pengine Mungu amewabariki na watoto. Jambo la kwanza ambalo mume wakati mwingi hapendi kusikiza ni kumcorrect mume wako ama kumkosoa mbele ya watu ama mbele ya watoto. Wakati mwingine mambo hayo hushusha sana moyo wa mwanaume. Mwanaume ukiwa umeoa, hupendi kukorektiwa ama kurekebishwa na mke wako mbele ya watu ama mbele ya jamii, kudunishwa ama mbele ya watoto. Don't embarrass him by any means. Huyu mume amekuoa, amekuleta kwa nyumba yake, na kwa ndoa mnaishi, mna watoto siku zote. Hata kama wewe umesoma kumliko, usiweze kumrekebisha mbele ya watu. Inashusha sana mwanaume moyo, inashusha sana hata sehemu yake anawaza kwamba katika heshima yake inadunishwa, hata anaweza kuchekwa. Jambo la pili, usikumbushe mume wako past mistakes ama failures each time a disagreement comes up.
Yes.
Wakati wowote jambo linapotokea hata kwa nyumba, si mambo mzuri na si jambo mzuri kumkumbusha mume wako jambo kwamba unamkemea wakati ule, hata iwe mume ama mke, wakati ule ulinikosea na leo tena umenitendea. Kuweka gharama, Biblia inasema kwamba upendo hauweki akiba ya mabaya, uhesabu mema yote, na upendo urekebisha mtu kwa upendo. Hata anapokosea unarekebisha kwa upendo. Kumbuka, msamaha hudumisha ndoa. Na haya mambo nayozungumzia ni mambo yanayobomoa sana, na huenda ninapozungumza kwa wakati huu kuna watu wanapitia machungu katika nyumba zao, kwa sababu mara kwa mara unapata kama ni mzee anakumbusha mke wake makosa, kama ni mume anakumbusha mke wake vile ameshindwa. Wakati wote shida inapotokea anamkumbusha. Mambo haya yanashusha, yanabomoa ndoa, wapendwa. Ningependa sana tuambiane ukweli, na hapa ndio ugonjwa unatokea. Jambo la tatu, wakati mume anatoka kazini, pengine amekuwa na masumbufu, mahangaiko kazini, labda ametafuta kazi amekosa, amegombanishwa kazini. Anapoingia nyumbani, wewe mke ambaye umeolewa katika ile nyumba, jambo la kwanza mume anaanza kusikia unamwambia kwamba fees haijalipwa, stima haijalipwa, wapi pesa, usiingie na matope hapa. Usiwahi jibu mume wako ukiweza kumjibu na maneno kama hayo anapoingia kwa nyumba. Haujui amepitia mengi pale nje. Jamani, mkaribishe kwa nyumba katika roho ya upole, ukijua mume wako amehangaikia jamii huko nje. Hata kama umesafisha nyumba namna gani, usimwambie usiingie hapa na matope. Hizo viatu zinaenda wapi? Usiongeleshe mume wako sauti kama vile unaongeleza watoto. Jamani, tuheshimiane katika nyumba. Haya ndiyo mambo nimeangalia, na Roho wa Mungu anatuambia leo mambo haya huchangia kuleta huzuni sana katika nyumba zetu, katika familia zetu.
Pengine nizungumze mambo haya kwa leo, wakati mwingine sitazungumza mambo haya. Watu wanaweza kufikiri sana naongelea mambo ya ndoa. Nazungumza mambo ya ndoa kila mara. Kwa nini nazungumzia kuhusu mambo ya ndoa, ndoa, ndoa? Ndoa ina shida. Ndoa ikiwa na ugonjwa, kukiwa na matatizo, kanisa lina matatizo. Ndoa ikisimama, kanisa imesimama. Usimjibu mume wako kwa maneno kama haya, unaongea matope. Leo nataka tuambiane ukweli wapendwa, popote tulipo. Hata kama kosa limetendeka, hata kama jambo liko ajaleta vitu ulivyotaka alete, wewe mama, usiwahi tamka jambo kwamba unaongea matope. Mbona unaongea kama mtoto? Ujue hiyo ni mume wako. Ufahamu mtoto ni nani na ufahamu ni nani ambaye amekuoa. Usijibu jambo hilo. Kama kuna wasikilizaji wanasikiza hili ambalo wametumia maneno kama haya, omba msamaha. Usimwongeleshe sauti kama ile unayoongeleza mtoto wako. Jambo la nne, usikumbushe mme wako kama vile alivyoshindwa kukulipia mahari mzuri, ama alichangiwa kufanya hiyo harusi, ama hiyo ndoa alisaidiwa. Usimpime na watu wengine ambao wamefaulu. Huyo mume wako ni mume wako. Nyumba tunazoishi hazifanani, mikono haitoshani. Mume wako mchukulie vile alivyo. Na haya mambo pia yanasaidia wale vijana wangependa kuingia katika ndoa. Haya ni mambo hayatakikani kabisa kutajwa katika familia ama katika ndoa. Usimjibu yeye na sauti ya juu. Usimwambie kwamba wewe unaongea matope, maana hiyo ina put off. Those words they put off your husband. Sinamuweka kando na kuwa baridi kabisa. Anaweza kukaa kwenye nyumba yake, lakini amejikunjia kwenye kona, kwa sababu mama amekuwa simba, amekuwa paka mkali kwa ile nyumba, anazungumza mambo makali. Usiwahi tamka jambo hata kama mme wako alipeleka ng'ombe moja mahali. Usiwahi mkumbusha mnapoishi, mmekaa mmezaa watoto wawili watatu, halafu kamwambia wewe hata hukupeleka kitu mzuri kwetu. Kwetu waliniambia hata nirudi kwetu, na mmezaa watoto watatu, muda huu ulikuwa unafanya nini wewe mama? Kwa hivyo usimkumbushe hata kama alichangiwa, usimkumbushe wewe ungeliweza kunioa, maana ulisaidiwa tu. Those words they put off a man. Sinamuweka mbali. Ndio naona mume anakaa anatulia, baba unakula, baba watoto unakula, sisikii njaa, appetite imepotea. Namba 5, don't compare your husband with others, telling him how weak he is financially or other ways. Usiwahi mlinganisha mme wako ama mke wako na wanawake wengine huko nje. Wanawake ni wengi lakini mke ni mmoja. Wanaume ni wengi lakini mume ni mmoja. Usiwahi kumpima kama wengine. Mbona wewe huleti pesa kama wanaume wengine ambao wako na akili? Unaanza kumpima mnapokaa manyumbani na wamama wenzako kwenye chama, unaanza kumsukuanika mambo, kumwaga mtama mbele ya wanawake wengine. Mume wangu haoni mbele, mume wangu anawaza kama kuku, mume wangu hana maono, mume wangu hana hii kichwa, hana hii, ni longi tu, tunafanana tu. Hapo unamdunisha sana mume wako. Mambo kama haya yakifika kwa mume wako yanamput off kabisa. Kwa hivyo usilinganishe mume wako na wanaume wengine. Mume wako ni mume wako. Hata kama wewe mama uko na pesa kumliko, ujue huyu ndio kichwa ya nyumba. Mupe heshima yake. Hakuna kitu wanaume upenda kama kupewa heshima. Mnyime pesa, mnyime vitu vingine vyote, ni heshima na chakula tena. Mama, shika tumbo ya mume wako. Usipomlisha na kumpikia chakula kwa nyumba hiyo, tumbo itapelekwa kwenye hoteli, na hapo ndio kuporomoka kwa nyumba yenu kunaanza. Kwa hivyo usipime mume wako na watu wengine walivyo. Uanze kusema mbona hukui kama fulani, mbona wewe hauna pesa, wewe ni mdhaifu hivi na hivi, afadhali ningeolewa kwa mtu fulani, alikuwa afadhali. Hapo utakuwa unabomoa nyumba yenu. Number 6, vitu ambavyo vinabomoa ndoa, vinabomoa nyumba. Jambo la sita, using silent treatment to show you are angry with him.
It worsens things. Wakati mama unaamua kunyamazia mume wako nyumbani, sasa unaharibu mambo yote. Ndoa inadumishwa na kuzungumza. Let there be communication. Jambo likitendeka, kama makosa imetendeka ama itilafu, siwezi kusema siku zote mambo inakuwa sawa katika nyumba. Kunaweza kuwa wakati mwingine mambo hayako sawa, yazungumze peke yenu ya wawili, hapana kuzungumza kila mara. Kila mara jambo likitendeka, mama umekimbia kwenu. Kila jambo likitendeka, mzee amekimbia kwao, ameenda kuona wazee, wameacha watoto. Hata watoto wanashangaa. Naamini hawa ni watu wawili walioana, ni watu wazima, wanahitaji wasitumie silent treatment kunyamaziana kwenye nyumba. Namba 7, talking to him in a tone that you talk to your children. Wamama wengine katika ndoa zao wanazungumza, wamama hata wazee, mtu anazungumza na mke wake kwa sauti kama ile anazungumzia watoto. Mwingine anazungumzia mme wake kwa sauti kama ile anazungumzia watoto. Mume anazungumzia mama kama ile anazungumzia watoto, ambapo inabomoa hiyo, nayo uharibu ndoa. Jambo la nane linaloharibu ndoa sana, despising your husband because of his little salary than yours. Pengine mwanamke anaweza kuwa, mama anaweza kuwa anapata mshahara au ana pesa kushinda mume wake. Nataka uelewe kwamba wewe jiweke chini ya mume wako, muoneshe upendo, usiwahi tamka mambo. Kwa mfano, mama anaweza kuwa ako nje na mzee labda ako kwa TV ama ako kwa redio anasikiza, ametoka kazini, amefungulia sauti tu kidogo. Mama anazungumza, nani yuko hapo kwa nyumba? Zima hiyo redio wewe mtoto. Na mtoto anakuja nje anamwambia, sio mimi niko kwa redio, ni dadi yako kwa redio. Alafu mama anaingia ndani, nilikuwa nafikiri ni mtoto yuko hapa, kumbe baba wewe ndio uko hapa. Unajua hii redio nilinunua pesa nyingi sana, wanga sitaki sauti inakuwa juu sana, sitaki kelele. Na huyu unayemzungumzia mama, una habari kwamba ni mume wako. Usiwahi zungumza maneno kama hayo. Watu wengine katika ndoa zao, mama anaweza kusema hii kitanda na mattress ni yangu, nilinunua. Wewe uliponioa hukuwa na chochote, hizi vitu ni zangu. Matamshi kama huyu hamini jioni ya leo unapokuzungumzia mpendwa, mambo hayo they put off a man, sinaweka mwanaume mbali kabisa. Anaweza akaingia kesho na akaenda kulala kwenye chambi kwa room nyingine, hata bila mattress juu, bila kitanda, kwa sababu mama sasa umenunua TV, umenunua kitanda, umejenga nyumba, unaanza kusema hii nyumba ni yangu. Mjue vitu vyote viko katika shirika. Kwa hivyo wamama, turudi chini, tusiwahi ongea mambo kama hayo. Hata mzee usiwahi ya mama, zima hiyo redio, zima hiyo TV, nilinunua pesa mingi sana, sitaki sauti nyingi. Don't keep telling your husband or you bought in the house that he was unable to buy. Mama, usiambie mme wako mambo yale umenunua ambaye hakuweza kununua. Usimweleze mambo hayo, yanamweka kando. Jambo la tisa, don't tell your husband you hate their home, parents, sisters, brothers. Usiambie mme wako ninyi ni sura mbaya, ninyi ni maskini kwenu, hata sijui niliolewa kwa nani, sijui uliniconvince namna gani, sipendi jamii yenu na wachukia, ninyi ni watu maskini, ni watu wa shida, mnakuja kuja kuomba hapa, mnanitembelea kila mara kwa mla, kaeni kwenu. Mambo hayo yanaharibu familia. Na ukumbuke wakati wote shida inapotokea, jamii ndio kaa karibu na wewe. Watu wengine wanatupilia wazazi wao mbali eti kwa sababu wameoana wanaishi town. Ujue wazazi ni wazazi na baraka zenu zimeshikamanishwa na wazazi. Jambo la 10 na la mwisho, don't refuse. Wakati mwingine mme wako mama, ili jambo ni kama la kucheka kidogo. Wakati mwingine mama, baba anaweza akakushika mkono mbele ya marafiki sana, mama watoto kuja kidogo, anakushika mkono, anataka kutembea nawe kidogo, anataka kufanya introduction yako kwa marafiki zake. Mama, usipige mkono huko, usitupe mkono huko. That alone speaks volumes to the friends how disrespectful you are. It shows disrespect and dishonor. Kumbuka yale yaliyomtendekea Vashti alipoitwa na mme wake Ahasuerus aje kwenye sherehe. Vashti akakataa, alikuwa replaced na malikia anaitwa Esther. Kwa hivyo jambo ndogo kama hilo linaonyesha mengi kama usivyo na heshima. Usiwahi mgombanisha mme wako mbele ya watoto, kwa sababu that habit alone it will stick in your children to spoil them later in their lives. Hiyo tabia, mama anangurumia mme wake, Ama baba anamngurumia mke wake. Hiyo inaharibu ndoa, hiyo inaharibu watoto, inaharibu watoto, itakuja kuwasumbua baadaye. Ningelipenda kusema hivi wapendwa, jioni ya leo, tuweze kuwa na msamaha katika ndoa zetu. Tuweze kuzungumza katika sauti za chini. Wakati mwingine hata kama mama umetoka kazini, hapana fika nyumbani unasema mme, haujaosha nguo, haujapika chai, hebu niletee maji hapo, na unaona kuna wageni pale, watoto wa hebu nasema we baba, enda niletee maji, niletee chai. Wacha mume alete chai kwa upendo, wacha kusaidie kazi kwa upendo, na Mungu wa amani ataweza kutubariki sisi wote. Naamini mambo haya tukiyarekebisha, ndoa zetu zitakuwa na amani. Tuheshimiane. Jambo la mwisho, tuheshimiane katika ndoa zetu, katika nyumba zetu. Mungu awabariki na Mungu awajalie, awape neema katika jina la Yesu Kristo.